Na mtazamaji, tunaendelea na Sema na Citizen, ikiwa katika siku ya leo tuko katika kaunti ya Lamu. Kwa wale watu ambao wanapita pita hapo, ukimkuta mtu ambaye hana tabasamu katika uso wake, huyo ana tatizo. Na ukiona vijana wanafurahia wakiwa wanatumia mojawapo ya usafiri ambao unaenziwa sana katika kaunti ya Lamu. Na ninapozungumzia punda Dida, ukiwaonesha tu ni kwamba muda mchache uliopita palikuwa nusu fainali hapa ya mashindano ya punda ambapo wapiga picha wetu wameweza kunasa baadhi ya mashindano walipokuwa. Kwa kweli kulikuwa ni ushindani wa kishindo zaidi, wengine wakilazimika kuanguka, lakini wananyanyuka baadaye kukimbilia punda wao ili kuhakikisha kwamba watakuwa miongoni mwa wale ambao watashiriki fainali katika mashindano ya hapo kesho siku ya Jumamosi. Ushindani mzuri tu kabisa, wakienzi mila ya wakiweza kuenza mila yao kumradhi ya Kiamu, na pia vile vile kujaribu kuonesha kwamba tunaweza kuishi kwa kutangamana, kwa kuheshimiana na pia vile vile kuhakikisha kwamba tunadumisha mila zetu na asili yetu. Lakini hapa niliposhika nimeshika ambako ukiangalia kwa wale ambao washatembea baharini, hii ni kama ngarawa ambayo yatengezwa ngarawa. Ukiangalia hapa juu huwa kuna tanga ile ambayo inafungwa hapa juu, inasimamishwa. Tanga ikisimamishwa, watu wanakwenda majini kwenda kufanya uvuvi, hususan wanakwenda katika kile kina kirefu kabisa cha uvuvi. Lakini anayetengeza tanga naye anastahili kongole, manake huu sio ujuzi wa kirahisi, sio kazi ya lele mama, ni kazi ambayo inahitaji busara, yahitaji ubunifu na muda pia vile vile. Namzungumzia ndugu yangu mmoja ambaye ametambulika na wengi, sio tu Kenya peke yake. Nakumbuka wakati mmoja aliyekuwa anashikilia masuala ya Benki ya Dunia aliweza kutengezewa kama hii ya utofauti kabisa, na alisema maisha ni mwake, ashatembea nchi nyingi, ashatunukiwa zawadi, lakini hakuwahi kupata zawadi yenye thamani kama ngarawa ambayo ilitengenezwa na ndugu yangu Hassan Ali. Na bei ambayo alinunua sio bei ambayo Hassan Ali aliitaka, ilibidi ampe zaidi kwa sababu ya ule utofauti katika ngarawa hii. Sitaki kuzungumza mengi zaidi, nataka nikae hapa sehemu ambayo mzee wangu Hassan Ali anafanya hii kazi ili tuweze kuangalia baadhi ya vitu ambavyo anavishughulikia. Na kabla nimkaribishe Hassan Ali, pia naona kwamba kuna baadhi ya vito vya thamani ambavyo vinatengenezwa. Ukiangalia ni mojawapo ya ufundi wa kipekee. Hii labda inakuonesha wakati walikuja wale Wareno, wakati walikuja wale Waarabu, huenda waliondoka, lakini kuna baadhi ya asili ambazo zilipatikana hadi kufikia sasa. Na ukiangalia jinsi ambavyo wanachonga utakuta kwamba ni nadra sana upate vitu kama hivi katika maduka mengi hapa nchini Kenya. Ni nadra upate vitu kama hivi katika kaunti nyingi, lakini hapa katika kaunti ya Amu unaweza kuvipata vitu kama hivi. Ukienda katika afisi nyingi utakuta ndio baadhi ya meza ambazo zinaenziwa sana na zina historia yake. Na hapa alipo ndugu yangu Hassan Ali nimemkuta akiwa anaendelea kutengeza ngarawa nyingine ndogo kama sikosei. Labda pengine kwanza Hassan Ali tufahamishe wewe ni nani, manake katika utafiti wangu wa haraka haraka nimebaini kwamba umeifanya hii kazi kwa takriban miaka 30. Je, ni ukweli ama nimegonga sipu?
Kabisa, ni sawa kabisa. Katika nimefundishwa na mjomba wangu wa nyumbani, ndio amenifundisha hii kazi nikianzia kuanzia niko na miaka 15 mpaka sasa hii nimefikisha miaka 50, naendelea kufanya hii kazi. Na nilikuwa sijaoa na nimeoa, nimelea watoto wangu nikasomesha skuli kwa sababu ya hii kazi. Kwa sababu hii kazi ni culture yetu ya Lamu. Tunafurahia tukifanya.
Huu ni ubunifu tu, unajenga jahazi katika fikra zako, kwa fikra zako. Naam, tuzungumzie kuhusu kile ambacho unakifanya kwa hivi sasa, maanake mbali na naona kwamba una jahazi dogo ambalo unaweza kulitengeneza. Ni nini ambacho huwa unatumia muda gani? Mfano tukianza na hii kubwa iliyo hapa, unatumia muda gani kuwazia, kutengeneza na kukamilisha?
Sasa kama hii mimi nimeifanya kwa koto kiupole upole. Yaani nimeifanya kisehemu fulani, nikimaliza naiweka mbali, nikiendelea kufanya kazi nyingine na huku nikiendelea kufikiria hapa nitafanya nini. Kwa hivyo nimeifanya kwa kuitoa tu katika kichwa changu, nimeifanya pole pole mpaka imefika kuimaliza kiasi hii.
Naam, na endapo ningekuwa nimefika hapa na nimesema nataka kuichukua hii kwa bei zako unazouza, hii waiuza pesa ngapi ndugu yangu Hassan Ali?
Hii mimi naiuza kwa 25.
25,000.
25,000.
25,000. Na kama unauza hii kwa 25,000 kwa siku, wewe unauza unatengeza kama pesa ngapi kama mfanyabiashara, hususan katika wakati huu ambapo watalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamemiminika kwa wingi Lamu?
Kwa ufupi hutegemea kama hii wageni, kama hii kacha vile ni season, sio?
Kwa sababu huku kwetu kidogo season imeharibika wageni, lakini tumekuwa na culture kama hii, tumetumainia wageni wengi wakija, basi tunatumainia kuuza na tukipata kipato kwa ufupi.
Kwa siku za kawaida watengeza kama pesa ngapi kwa siku, na siku za utamaduni watengeza pesa ngapi kwa siku?
Yani inategemea kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kununua kitu ili ni apende kwanza, sio?
Ni apende kwanza. Naam.
Kisha akinunua basi na mwingine naye akiona akinunua, inategemea ile siku Mungu mwenyewe vile atapanga ile riski, sio?
Kabisa. Naam, nimeona barua kwamba kuna barua ambayo uko nayo hapa miongoni mwa wale watu ambao wana haiba ya juu zaidi waliokuja na wakanunua ngarawa kama hii ama jahazi na wakapenda zaidi. Alitembea ghafla akakukuta hapa na mkatengeneza, na je, ilikuwa thamani, najua wewe sema pesa zote kwa sababu ya usalama, labda je alikulipa pesa ngapi?
Wajua yeye alikuwa amekuja hapa akaenda Peponi Hoteli. Sasa pale Peponi Hoteli, yule tajiri wa pale Peponi Hoteli nikawa nimemtengezea boti kama hii. Ameiweka mwenyewe, ni yake mwenyewe, hataki kuiuza. Sasa huyu mgeni akaenda pale akaiona ile boti na akaipenda sana. Na akamwambia ni mimi nimeuza. Akamwambia kwa nini huwezi kuuza? Akamwambia siwezi kuuza kwa sababu hii nimetengezewa na wazazi wangu kama ukumbusho wangu. Kwa hivyo huwezi kuniuzia. Akamwambia siwezi kuuzia. Akatoa cheki, akamwekea chini na kalamu, akamwekea chini, akamwambia kebu andika ile price ambayo kwa wewe unataka, lakini unipe hii boti. Ule mgeni lakini akakataa. Sasa ule beach boy ambao kwa alikuwa anaitwa British ndio pale Peponi, yeye akamwona ule mzungu amekaa akiwa amejitimai sana, kama kusikitika vile, kwa nini ameikosa ile boti. Sasa yeye akamwelezea kwamba yule fundi ametengeza hii boti bado yuko Lamu hapa. Akamwambia kweli yuko Lamu? Akamwambia yeye yuko Lamu. Unaweza ukanipeleka nikamuona? Akasema naweza kupeleka. Akamleta sasa yeye mpaka nyumbani.
Ndio ukamtengeneza
Ndio akaanza kuniona sasa. Akamwambia wewe ndio umetengeza ile boti kule? Nikamwambia ndio. Unaiona kabisa vile iko ndani? Nikamwambia naijua vile iko ndani yote. Na kuna baadhi ya vitu vingine hapo ndani mimi sikuweka. Lakini kwa hii yako naweza kukutengezea nikaweka kila kitu ya kustahili hii boti vile kiko kitu ndani. Akanambia basi mimi nataka unitengezee.
na historia ikatokea hapo. Ambaye anatizama, pengine tukiweka hiyo boti pembeni, hiki ulichokitengeneza Hassan Ali, kwa mtu anatizama ambaye ako Kisumu, ako Lungalunga, ako Ukambani, ni nini? Mfahamishe ni nini hichi ulichotengeneza?
Hii ni huyu fundi mwenzangu.
Wacha niongee na fundi mwenzako kwa kidogo. Eka boti nyuma kidogo fundi, tuongee. Eke boti hapo nyuma kidogo. Naam, wako wawili ambao wanafanya hii kazi. Nitakumalizia kwa haraka haraka ili tuende maeneo mengine. Karibu fundi hapa tuzungumze, maanake naona kwamba kuna vitu tofauti. Uniambie majina yako na utueleze hicho ulifanya. Sogea tu hapa kidogo, hapa karibu na mimi, nisogelee tu uniambie hii ni nini?
Hii inaitwa siwa, kizungu inaitwa horn, na sisi ndio tunaunda hapa, na ndio utamaduni wetu wa Lamu, na sisi tumepata kwa wazee hii kazi, na sisi tukaifundisha, tunapata maisha kwa watalii.
Na wewe umeifanya kwa miaka mingapi?
Yaweza kuwa ni 30 years, miaka 30.
Kwa hiyo inasomesha, inakulisha, inakuvisha kila kitu.
Kila kitu, kwa sababu unafanya na vitu vingine kama zisanduku, kama tray, zile plate, tunafanya vitu tofauti tofauti, bao games.
Aha. Napenda kukuuliza tu swali moja kwa wale watu ambao huwa hawapendi kuenzi mila zao na asili yao na utamaduni, unaweza kuambia nini wewe ambaye maisha yako umeona thamani sio tu ya kufanya kazi, lakini ya kufanya kazi kupitia mila na tamaduni?
Au utamaduni wetu mtu yeyote tunamfundisha, hatuna kabila fulani wala kabila fulani. Akija kijana anataka kujifundisha, tunamfundisha kabila yoyote.
Aha. Na wale ambao hawapendi kumbatia mila unaweza kuwashauri vipi?
Wale tunawashauri kama kuwapa fikra mzuri, kwa sababu wasipotee wale watoto, wale watakuja pale ziwandani na wao wajifundishe, wapate maisha yao, iwasaidie katika maisha yao wakiwa wazee, wakiwa mtu akisha kujifundisha yeye mwenyewe atajisaidia kimaisha.
Aha.
So
Kimaisha. Na bila shaka, na pengine kwa hii nayo bei yake, kwa hii kwa haraka haraka kwa wanaotizama unauza shilingi?
1,500, 1,500.
Naam, shilingi 1500 unapata pembe hii nzuri ya kihistoria, unaweka ndani ya nyumba yako, unafurahia. Na ukiangalia mpiga picha Dida, acha nikae karibu na mzee niangalie. Ukiangalia baadhi ya anavyotumia Ni vifaa tu vya kawaida lakini vinafanya kazi ambayo ni ya thamani ya juu sana. Ukiangalia katika jinsi vitu ambavyo wanavyotumia, hata visu vyenyewe vya kiasili, ukiangalia hii nyundo sio, lakini pia kiasili, maanake ndogo zaidi, ndogo zaidi. Ilikuwa nimeweza kuona baadhi ya tindo, ilikuwa nimeona mahali kuna kupigia msasa, nimeona kifaa cha kupigia msasa. Kwa ukiangalia hata vitu anavyovitumia ni vitu ambavyo pia vile vile ukiangalia miundo wake bado una kiasili ambao. Kwa hiyo hii umeitengeza wewe mwenyewe?
Hii msumeno kabisa nimeitengeza mimi mwenyewe.
Naam, kwa ukiangalia ni vitu ambavyo kwa kweli vina utofauti na vina upekee, na misumari ndio hiyo hapo ambayo anatumia kuweza kutengeneza vifaa vyake. Kuna zile ni sinia zinazotumika, trays ambazo za kusaidia kama umebebea kama vikombe, unabeba chai, juice na nini, na kwa hiyo hii pia nayo bei yake pia mtu anaweza kuimudu, hii bei yake anaweza kuimudu.
Hii bei yake ni hapa shilingi 3,000.
Naam, bila shaka tutaweza kuangalia, manake hii najua kwa wale wengi ambao wana biashara za mapishi mapishi, inawasaidia sana kuweza kuwa katika nyumba zao. Sizungumzii wauzaji wa korosho, nazungumzia wapishi wapishi. Ndiweza kuwasaidia sana. Sani Ali ameweza kuifanya kazi nzuri. Labda pengine Dida, kama tuna mapumzikoni, kuonesha picha na kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kumiminika hapa ndani kuangalia yale ambao wanaweza kuendelea. Dada zangu, mama zangu, nyanya zangu wakifanya kazi yao nzuri. Ukiangalia upande wa pili utaona pia vile vile viatu vya kiasili ambavyo vinauzwa. Utaona sura ambao zinatabasamu zikiwa zinaangalia na kupimisha viatu, kununua viatu, angalau wakirudi nyumbani wawe na historia na kumbukumbu ya maeneo ya Amu. Ndio hali ilivyo kwa hivi sasa. Baadhi ya picha za moja kwa moja mtazamaji, kwa watalii waliokuja kuenzi, lakini baadaye Ibrahim na Mali, kama mtaniruhusu, nitakuja kumalizia hapa baadaye. Hapa ndipo nitakapomalizia kwa mama yangu ambaye ana ukindu ameweza kushika pale pembeni na anasuka vitu vingi. Kuna mikeka ambayo anasuka. Ukiangalia hapa ametulia na ukindu wake akiwa anatumia. Wengine huwa ni ngumu sana kuweza kupata asili kama hii. Kuna tofauti ya ukindu na miaa ambao anaweza kutumia, na mzee wangu hapa kando pia alikadhalika. Na kuna ukindu pia vile vile wadau huwa anatumia kuweza kuchobolea, sio? Ni grill.
Kiswahili inaitwa keke.
Kwa Kiswahili inaitwaje mzee wangu?
Keke.
KK.
Keke.
Kwa hiyo hapa unatengeza tu madoido na sehemu.
Na vifaa vya kutengeneza dawa ni hizo hapo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni mtengezaji madau yale ambayo anatumiwa na wavuvi kwenda kuvulia samaki, na anasema kwamba ndio anavyofanya hapa. Baadaye nitazungumza naye kwa kirefu pia vile vile atueleze mengi. Dada yangu ambaye pia vile vile naye anasuka kutumia ukindu atatufahamisha mengi kuhusiana na yale ambayo anakuwa anaendelea. Na hii ndio raha sasa ya kuwa Amu, hii ndio raha ya kutembea na kujifunza mila na tamaduni, ili kesho na wewe zako zienziwe, lazima pia vile vile uenzi za wengine. Mtazamaji, hatujafika hata robo ya yale ambayo yanaendelea katika kaunti ya Amu, ndio mwanzo, tunaanza hatua baada ya hatua. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka, utaamua kukaa kitako, kusimama wima, lakini tuko hapa kwa ajili yako. Rashid Abdalla anarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.